Na kulielewa. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100, huyu 60, huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kanisani, sawa, anasikiliza, ndio vizuri, na huyu ndo anayetakiwa kwa hapa kanisani niseme, kwa sababu huwezi kuja hapa ukaja ukauliza sura basi ukaondoka ukauliza, yaani uelewi kitu ulichojifunza. Huyu mtu ni mbegu ambayo imeangukia katika udongo mzuri. Ndio tumemfananisha na mtu ambaye anakuja kanisani, anasikiliza neno la Mungu, anaelewa vizuri na pia anaenda kuzaa matunda. Nikisema anazaa matunda na maana gani? Anaenda kuokoa au kuvua huko nje. Sijui naeleweka hapo. Yeye anaenda nje kuhubiria watu. Na je, atawahubirije? Fungua Mathayo 5 mstari wa 16. Nitasoma. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Huyo mtu ataendaje huko nje ili azae matunda? Atazaaje matunda? Hapa inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, yaani matendo yenu yajulikane mbele ya watu. Yaani sidhani kama ungekuwa na matendo mabaya, kuna mtu anakujua, unaenda unamfuata, Mungu anakupenda, uokoke. Kwanza atacheka kwanza. Kitu cha kwanza atacheka. Wewe huyu wewe tunakuaga wote maskani, wewe umekuja hapa eti niokoke, acha masiara bwana. Go hivyo. Lakini kwa huyu mtu ambaye anasikiliza neno na kuelewa, anaenda nje kwa sababu matendo yake yatakuwa ni mazuri na anaweza akahubiri, au niseme anaweza akaugua, akaenda, yeye anaweza akaenda kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona kwamba huyu mtu hawezi kwenda nje ya mahali hapa, ataendaje huko kuhubiri au ataendaje huko kushuhudia? Kama matendo yake mwenyewe hayako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inabidi kwanza matendo yake yawe mazuri, yanampendeza Mungu na watu pia wanafahamu. Ndipo anaweza kaenda akahubiria watu kweli, kwa wanaokujua kwamba tabia zako kweli ni nzuri. Kuna wengine watakusikiliza, lakini baada ya hapo bwana namsikiza hivyo. Lakini kama ungekuwa ni matendo yako yale, hata kusikiliza yenyewe asingekusikiliza. Kwanza ingeanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu kwa leo naomba niishie tu hapo.
Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupige makofi mpendwa na mtumishi wa Bwana amehubiri vizuri. Amejitahidi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe mzuri. Asante sana. Ni ujumbe ambao tunazungumza.
Msichukue kwamba aliyehubiri nani? Bwana asifiwe. Msichukue kwamba aliyehubiri ni mtoto. Ni Mungu amesema na sisi, isipokuwa umbo ni la mtoto, lakini Mungu amesema na nani? Kwa hiyo msichukue kama ni mtoto aliyehubiri, lakini Mungu amesema na nani jamani? Na sisi. Kwenye ibada ya kwanza tulihubiriwa somo lilikuwa linazungumza mzazi kuwa mfano kwa watoto wako. Ibada ya kwanza jamani, sawa? Mzazi kuwa mfano kwa watoto wako. Na ibada ya pili tumehubiriwa tena ufalme wa Mungu unavyofananishwa na panzi, na ametufafanulia aina zile za mbegu zikoje. Kwa hiyo hii na ujumbe mzuri sana jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya Jumatano na Ijumaa kulikuwepo na semina ya malezi hapa kanisani, na mtumishi wa Mungu alihubiri vizuri sana. Na changamoto, watu wengi mko bize kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya kazi, ambalo pia wakati mwingine wengine hauna namna, masaa sauti msiwe huko. Lakini kama nilivyowakumbusha watu wa ibada ya kwanza,
Naomba niwakumbushe machache watu wa ibada ya pili ambayo yalifundishwa kwenye semina ya malezi Jumatano na Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Somo lilikuwa linasema Matatizo yanayowakumba watoto katika familia. Naomba uandike kwa manufaa ya wale ambao mkuwepo. Matatizo yanayowakumba watoto katika familia. Matatizo yanayowakumba watoto katika familia. Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Alafu na Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Na tunapozungumzia somo hili linamlenga kila mtu. Kuna kuwa mlezi au kuwa mzazi kwa mtoto wako kumzaa au wadogo wako au watoto ambao sio wa kwako, au kutunza watoto kama kwenye jamii tunayoishi kama kanisa au nje ya kanisa, sisi tayari ni wazazi na walezi. Jamani, amina. Inaweza sio biological, anaweza sio kuzaa, lakini kuna mtu yeyote unamhudumia tayari unaweza ukawa ni mzazi au ukawa mlezi. Sasa mambo ambayo aliyazungumza kidogo mwalimu wetu kwenye ile kongamano, niwakumbushe machache. Moja, matatizo namba 1, ubize wa wazazi. Ubize wa wazazi. Ubize wa wazazi. Ubize wa wazazi. Ambaye alisema hii inachangia changamoto kubwa sana kwa watoto. Wengi leo wanalia kwa sababu ya ubize wa wazazi. Baada ya kwanza akawakumbusha jambo ambalo limetokea kule Kimara kama mwezi mmoja au wiki tatu zilizopita, ya yule binti wa kazi aliyemuua yule mtoto wa familia ya Kimaro. Ukiangalia pale, mama ni msomi, baba ni msomi. Mama alikuwa ni dokta, ana PhD yake, mama ana PhD yake, lakini wote wako busy. Mwisho binti wa kazi amepata upenyo, imekuwa ni rahisi kumuua yule mtoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na dunia leo ukifuatilia sana, tumegeuza sana, na wengi hawana muda wa kujua watoto wao wameshindaje, watoto wanaendelea. Mama anaenda kwenye biashara, baba anaenda kwenye biashara, mama anaenda kazini, baba anaenda kwenye kazi. Watu wanashinda huko, watoto wanashinda na house girl au house boy, au watoto wanashinda na ndugu wengine. Lakini hata wengine wakirudi jioni, aidha ni baba au mama, hawana muda hata wa kufuatilia maendeleo ya kiroho, maendeleo ya masomo ya watoto wao, hata kujua je, alifanya homework. Wazazi wengine hawafuatilii. Jamani, amina. Punga mkono kama mnanielewa. Ibada ya kwanza, tazama mwenzako, mwambie una muda na watoto wako. Kuna kisanga nilikiona kwenye mtandao, aidha ni Nairobi, Kenya au Uganda. Binti wa kazi anamkanyaga kanyaga mtoto kama mpira hivi, anamrusha juu anakanyaga, lakini mama hayupo, baba hayupo, wao kwenye maisha. Ni wangapi ambao watoto wako hata jioni ukirudi unaweza kuangalia ukajigundua wamekula nini, wameshinda vipi? Na wakati mwingine mabinti wa kazi au vijana wa kazi, wakati mwingine anategeshea, anajua muda huu bosi atakaribia kurudi nyumbani na anachukua ya kurudisha. Nani anajua vyakula watoto wa kazi ndio wanakula vyakula vya watoto, mtoto wako hali. Unafuatilia ubize. Unini jamani? Unini jamani? Na dunia imeshabadilika sana sana sana. Mama zangu, hasa leo mama zangu na baba zangu, ni vizuri hata umerudi umechoka, kagua watoto wako, waangalie watoto wako, zungumza na watoto wako, jua hali ya watoto wako. Kama wanasoma, jua wamefanya homework, jua maendeleo yao, watembelee mara kwa mara. Jambo la pili alilolizungumza mwalimu, wazazi kutengana. Wazazi kutengana. Changamoto ya pili inayowakumba watoto, matatizo yanayokumba watoto ni wazazi kutengana, divorce, kutengana kwa wazazi. Sasa kuna kutengana kwa namna nyingi. Kuna kutengana watu wameachana kabisa kabisa, divorce. Aidha baba ambaye peke yake, mama peke yake. Lakini kuna watu wanatengana kwa sababu ya kazi. Mama yuko mkoa mwingine, baba mkoa mwingine. Watoto wanalelewa na upande mmoja. Hiyo inakuwa ni changamoto pia ya watoto. Jamani amina. Jamani amina. Inakuwa ni maumivu ya watoto. Watoto wanakuwa na single mother au single father. Sasa hivi kuna single father wengi.
Sio masingle mother peke yao, masingle father wako wengi. Mtikise mwenzako mwambie unaelewa hiyo? Single father ni yule aidha amefiwa na mke au mambo yametokea sioeleweka, au kila mtu yuko mbele kwa mbele, ndio single father. Baba analea mtoto, ndio single father yenyewe hiyo. Single mother yuko peke yake. Sasa ndio changamoto. Changamoto ya tatu, wazazi kufariki mapema. Wazazi kufariki mapema. Wazazi kufariki nini? Mapema inachangia changamoto mbalimbali. Inachangia changamoto mbalimbali. Watoto kukutana na mazingira magumu, wengine wanakuwa machokola, wengine wanakuwa omba omba, wengine wanafanyiwa mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama mnanielewa. Sasa swala la kufa ni la Mungu. Ni la nani jamani? Ni la Mungu. Ila hatuna majibu nayo. Hilo hujasababisha wewe, sasa sababisha nani? Inatokea kwa sababu kufa ni mpango wa nani? Lakini bado watoto asilimia nyingi yatima wanapitia mapito mengi. Wanapitia mapito. Lakini mwingine mzazi, athamini mzazi, anakuwa mkorofi, anakuwa mkatili, hawezi kumpekea zawadi mzazi, hawezi kumwani. Lakini ndio ni zawadi ingawa wengi hamjajua. Mtikise mwenzako mwambie unaelewa hicho kitu. Ukiona Mungu amekupa mtihani, umeolewa na mwanaume aliyefiwa na wazazi, au ukaoa mwanamke aliyefiwa na wazazi mapema, wewe ndio unatakiwa uwe kipenzi cha kweli, kwa sababu huyu mtu ana upweke mwingi ambao hujui. Bali Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, migogoro ya wazazi. Migogoro ya wazazi. Quarreling, migogoro. Mama na baba kugombana, maneno mabaya, makoro, yaani mnagombana, inaathiri watoto. Kosa pesa, kosa chakula, lakini sio migogoro. Migogoro sio kitu kizuri. Na ukikasirika, ni heri uondoke ukafunge na kuomba uende kanisani uombe. Migogoro inaathiri watoto. Wazazi wengine mnadaiana hela mbele za watoto, mnatukana na hela mbele za watoto. Mtazame jirani yako, mwambie upo. Migogoro ya wazazi, mara nyingi wazazi wanapoona baba na mama wanapigana, wanatukanana, watoto inawaathiri sana, inawaathiri sana, inawaathiri sana, inawaathiri. Na Mungu asipowasaidia hapo, hawawezi kuwa na ndoa nzuri na wao. Na Mungu asipowasaidia hawezi kukubali kuoa au kuolewa, wanafikia kile kitanzi cha yale maisha ya baba na mama. Na bahati mbaya ndoa za Kristo ni za mume mmoja mke mmoja. Migogoro inaathiri watoto. Semeni amina. Semeni amina. Jambo la nne na la mwisho kwa muda huu, familia mseto. Familia mseto. Familia mseto. Nini maana ya familia mseto? Kuwa na watoto tofauti, si ndio? Maana yake huyu baba labda aliwahi kuzaa, si ndio? Aidha amefiwa au ametengana. Alafu na huyu mama, kwa hiyo huyu amekuja na watoto na amekuja na nini? Si ndio? Ndio mseto hiyo. Akija na watoto, akaja na watoto. Ndio maana ya familia mseto. Familia nini? Ingawa sasa inatokea kwa sababu mbalimbali. Inawezekana huyu amefiwa, huyu amefiwa. Inawezekana huyu ameachika, huyu ameachika. Mnakutana mahali sasa mtafanyaje? Inapotokea familia mseto, kwa namna tunavyowashauri hawa watu walio kwenye familia mseto, namna ya kuiunganisha familia, namna ya kuunganisha nini? Niwachekeshe. Wanawake punga mkono. Utafiti unaonyesha, na nyinyi mtaufanya utafiti. Wanaume walio wengi, mwanamke anaweza akaja na mtoto wake wa kuzaa, mwanaume akalea, wala hamna kelele, wala hamna nini? Yaani mwanaume akalea, akahudumia mtoto wa mume asiyemjua huko, asijali chochote, akahudumia. Lakini wanawake walio wengi kulea mtoto ambao sio wa kwake, sijasema wote, walio wengi inawatesa wewe. Ndio maana nawaambiaga wanaume na wanawake, ukifiwa mke au mume, uangalie mtu mwenye uwezo wa kulea watoto wako, usijiangalie wewe hapo. Mmenielewa? Mjanielewa jamani? Mmenielewa?
Mengine achana nayo kama mwenzako, Yesu anaweza yote. Sasa mengine tutafanyaje? Ndio leo tutafanyaje? Mengine hatuna majibu. Baada ya kusema hayo, mbarikiwe na Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Naomba wazazi tusimame. Wale watoto kuwachukulia watoto. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Na kingine tuombe uchumi. Ombea uchumi, ombea uchumi. Tunahitaji uchumi katika malezi. Ukiwa hauna uchumi huwezi kulea vizuri, utakosa ada. Jamani, haleluya. Kila mtu kaombe, aidha ni wa kwako wa kuzaa au wadogo zako au watoto wa mume wako au watoto wa mke wako au watoto wako mwenyewe. Kila mtu omba hekima, omba hekima. Omba nini jamani? Na kingine tuombe uchumi ili Mungu atusaidie namna ya kulea. Sasa hivi maisha yamepanda kidogo, gharama za maisha ziko juu, ada ziko juu. Maadamu sikukuu ya watoto wanazungumzia somo la malezi kidogo hapa, tuombe Mungu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio, wewe ni jemedari, wewe ni mfalme wa wafalme Bwana. Baba, ulikuwepo, upo, utakuwepo mfalme wa wafalme Bwana. Umetupa nafasi ya kuwa wazazi, umetupa nafasi ya kuwa walezi. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo Bwana, wewe ni msaada Bwana, wewe ni jemedari Bwana. Baba, tupe hekima, Baba, tupe maarifa, Baba, tupe busara. Ondoa migogoro kwenye ndoa, ondoa migogoro kwa wanafamilia, weke hekima, maarifa na busara Bwana. Baba, thibitisha, jidhihirishe na ujifunue mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema na mwaminifu na msaada. Baba, tuondolee ukali juu katika kulea watoto. Baba, tuondolee lugha mbaya dhidi ya watoto Bwana. Baba, tusaidie, Baba, tupiganie, Baba, tuwezeshe. Roho Bwana, tufunike Bwana. Wapo ambao Bwana wa changamoto ya malezi kwa sababu ya uchumi, wa changamoto ya malezi kwa sababu ya migogoro ya ndoa, ya changamoto ya uchumi kwa sababu ya makuzi yao walipolelewa. Baba, tusaidie, tuwezeshe Bwana, maana umetukabidhi hao watoto Bwana kama dhamana Bwana, ili tuwafikishe mbinguni Bwana. Asante kwa ajili ya wanandoa Bwana, asante kwa ajili ya wanandoa Jehova, asante kwa ajili ya wanafamilia, asante kwa ajili ya walezi wote Bwana. Baba, tusaidie, Baba, tupiganie, Baba, una uwezo, unatosha, unastahili, katika jina la Yesu. Naomba nyosha mikono juu wanafamilia wote, sema: ee Mungu wangu, mimi kama mlezi na mimi kama mzazi ambao umenipa umri huu, umenipa umri huu na akili timamu, naomba unisaidie niwe mzazi mzuri na mlezi mzuri. Ee Mungu, nipe hekima, maarifa, akili njema, busara katika malezi. Ee Bwana, niondolee ukali uliopitiliza, niondolee maneno na tabia zisizopendeza katika ulezi. Ee Bwana, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Nakataa roho za kurithi, roho za kurithi kutoka kwa mababa, kutoka kwa wazazi, kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye kabila langu. Ee Mungu, mengine yaliyoyaona kwa wazazi wangu nisiyafanye wala nisiyafate. Kwa jina la Yesu, mimi ni uzao mpya na ukuhani mpya, nisaidie Bwana katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu.